Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa kunijalia kuweza kufika katika kanisa hili la Kitengela East. Ni muda mrefu sijakuwa hapa, ni muda mrefu, hata sikumbuki ni miaka ipi ambayo imepita kule nyuma. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu sana. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa kutujalia nafasi ya kipekee ili tuweze kuzungumza maneno yako. Ninakuomba Baba kwa unyenyekevu, nitumie mimi mtumishi wako kama chombo tu, mafungu na mafundisho ambayo unataka watoto wako wakasikie. Ninakuomba kwa unyenyekevu Bwana ukanikumbushe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Na nashukuru Mungu sana. Unajua mimi si mhubiri. Unajua mhubiri anapoona watu wengi anafurahia. Lakini mimi kwa sababu si mhubiri, ninapoona watu wengi naanza kushindwa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Kwa sababu nimezoea mambo ya kufikia mtu mmoja mmoja, na kwa wale watu ambao bado wamemkataa Yesu. Sasa ndio nimezoea kuwafikia. Lakini wengine wote mnamtambua Yesu, tena mnakiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, si ni kweli? Na kwa sababu hiyo ninashindwa nitawaambia nini, maana tayari mnamjua Yesu. Hapo sasa ndio inakuwa mtihani mtumishi. Lakini Yesu alizungumza akasema, tusijali tutasema nini, maana atakuwa pale akitukumbusha katika kila hatua. Historia ya dunia inazidi kufungwa wapendwa. Jinsi mambo yalivyokuwa juzi si ndivyo yalivyo sasa. Kwa hivyo historia ya dunia inazidi kufungwa kila kunapokucha, na hivyo watu wengi tutadhani kwamba tuko katika njia salama, lakini kumbe bado hatujamfikia Yesu Kristo, bado tunapambana. Kwa hivyo tuangalie sana wakati historia inapofungwa, tusije tukapatikana tukiwa upande wa nje, tupatikane tukiwa upande wa nani? Wa Yesu Kristo. Hiyo ndio ombi langu na nina imani ndio ombi lako pia. Na ndio sababu lazima tuweze kuondoka kulingana na Mathayo 28. Msomaji yuko? Mathayo 28, nisomea andiko lake la kuanzia 18. Mathayo 28 kuanzia 18. Kwa sababu historia ya dunia inafungwa, kuna ujumbe ama kuna kazi ambayo Yesu Kristo ametuachia kila mmoja wetu. Na wewe unapokuwa katika hekalu hili, unaponitazama, andiko hili linakuhusu pia nawe. Nasema namna gani mtumishi?
Kitabu kinasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi,
Sawa. Ndio. Ehe. Alafu ehe. Kwa bahati mbaya andiko hilo huwa halisomwi. Kwa bahati mbaya. Naomba urudie hilo andiko ambao umemalizia na kuwafundisha.
na kuyafundisha.
Yesu anasema mnapoenda kuhubiria watu nje, kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anaongeza anasema na kuwafundisha yote niliyowafundisha ninyi. Kwa hiyo tuko na kibarua cha kufanya. Kibarua cha kwanza ni kipi? Kwenda pale nje kuhubiria watu na kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha baada ya pale Yesu anasema tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama nilikosea nikaingia Deliverance Church bila kujua. Unajua iko hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Eti Yesu anasema mkiwabatiza kisha mfanye kitu gani chingine? Kuwafundisha yote niliyowaamuru. Kwa hivyo tuko na kibarua cha kufundisha dunia wapate kujua. Unajua takwimu iliyofanyika miaka hapo nyuma ilionyesha kwamba dhehebu la Katoliki, Roman Catholic Church, nazungumzia miaka ya 2015, 2016, iliweka takwimu kwamba kanisa la Roman Catholic Church liko na takriban waumini bilioni 2.5, 2.5 bilioni.
Dhehebu ama imani ya Kiislamu iko na takribani 2.87 bilioni. Wakristo wengine wote ukichukua Legio Maria, African Divine Church, Roho Msambwa, gani ingine? Akorino, gani ingine? Helicopter Church, Kill them before they kill you. Hiyo ni makanisa yote. Jet Fighter, Airport, yaani hiyo vitu vyote. Hao wengine wote ambao wanasema ndio Kristo wamewekewa tena takwimu yao, lakini Waadventista wa Sabato ukichukua wote, mpaka yule ambaye yeye anasema tu ni Mwadventista wa Sabato kwa sababu ametoka kwa familia ilikuwa ya mzee wa kanisa, yeye ni Mwadventista wa Sabato, ikaweka wako takriban 17 million. Sasa swali ndio hili, 17 million na Wakatoliki 2.5 billion na Waadventista wa Sabato, sisi ndio tunaojua kwamba tuko na nini? Tuko na kweli yote. 2.5 billion tutawafikia mwaka gani? Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. 2.5 tutawafikia mwaka gani? Katoliki peke yake, hujaingia kwa Waislamu, hujaingia kwa hao wengine, hujaingia kwa kina Ugori. 2.5 tutawafikia mwaka gani? Yesu anasema tuko na kazi ya kupeleka ujumbe tukibatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni rahisi, hiyo wala si ngumu. Hata mimi nikiwekelea mkono nabatiza tu. Lakini sasa kibarua kinaingilia wapi? Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hapo ndio kuna kibarua kiko. Na ndio Paulo mtumishi wa Mungu akijaza Roho Mtakatifu anatushauri, anasema namna gani? Wafilipi 2:5. Tunaanza safari sasa. Pole pole tu, nilisema mimi si mhubiri, lakini ile Mungu atanijalia ndio nitaweka. Wafilipi 2:5 Paulo anatupatia ushauri, anasema namna gani? Soma.
Iweni na nia hiyo hiyo
Sasa wewe ambao uko hapa kanisani, wewe unayenitazama, maandiko anasema tuwe na nia hiyo hiyo.
ndani yenu ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ehe. Sawa. Kristo Yesu, maandiko anasema hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Ijapokuwa saa hii kuna watu wanasema Yesu si Mungu, kuna watu saa hii wanasema Yesu ni kiumbe tu, aliumbwa miaka ilipita pale nyuma, aliumbwa tu. Kuna watu sababu hiyo wako, tusifanye kama hatujakutana nao, wako kabisa. Maandiko yanasema Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu. Kiswahili unaposikia yuna namna ya Mungu, bimaana alikuwa ni Mungu kabisa, 100 kwa 100. Sasa maandiko yanasema Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu. Alafu ulipotea mtumishi.
Naam, naye nia ndarudia, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Sawa?
bali alijifanya kuwa na hana utukufu,
Maandiko yanasema Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Unaposikia kujifanya, ina maana kwamba hakuwa na utukufu. Si Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 17:5 anasema, sasa Baba, unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya misingi ya nini? Ya dunia kuwekwa. Kwa hivyo Yesu alikuwa na utukufu. Paulo anachukua anasema Kristo hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alafu akafanya nini kingine?
akatoa namna ya mtumwa,
Kristo akatoa namna ya mtumwa, bimaana si mtumwa, lakini akatoa namna ya mtumwa, alafu
akawa na namna ya binadamu
akawa na mfano wa binadamu.
wa wanadamu.
Ina maana Yesu ni Mungu, lakini akachukua umbile la binadamu akawa kama mtumwa, na yeye si mtumwa, ili apate kukufikia wewe na anifikie mimi. Paulo alipofahamu jambo hilo akasema Wakristo, na kwa muktadha huu wa Adventista wa Sabato, tuwe na nia kama ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Alikuwa ni Mungu ndio, lakini akasema hapana, wacha aache utukufu wake ili apate kukufikia wewe. Andiko anasema akawa na mfano wa nani? Wa mwanadamu. Ndio sababu unaona kuna kipindi Yesu alikuwa anazungumza na watu na akawaambia, hata baba yenu Ibrahimu alifurahia sana alipoona siku yangu. Wakamuuliza, sasa wewe unajigamba gamba hapo hujafika miaka 50 Na unasema umemwona Ibrahimu. Yesu aliwajibu namna gani? Aliwajibu akawaambia, before Abraham was I am. Kabla Ibrahimu hajazaliwa niko. Hakusema nilikuwepo. Maana akisema nilikuwepo ina maana atakuwa ameshikwa na nini? Na time. Lakini anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko, before Abraham was I am. Kwa hivyo Yesu akaacha utukufu wake wote, akaacha nguvu zake zote, akatembea duniani kama wewe, kama mimi, ili apate kuwafikia watu wengi. Paulo anasema tuwe na nia hiyo. Sasa ngoja tuangalie, maana ametuambia tuwe na nia kama ya Kristo. Yesu alifanya kitu gani? Kimbia kitabu cha Yohana 4, sura yake ni ya 4, anzia andiko lake la 6. Yohana 4 andiko lake la 6. Usishangae nitamaliza kabla hujakuwa tayari. Kwa hivyo wewe tafakari pole pole. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Yohana 4 anzia 6.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, naye ilikuwa yapita saa 6.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Ehe.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Sawa.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake
Yesu akamwambia nini? Ehe. Kwa maana wanafunzi wake,
wamekwenda mjini kununua chakula.
Yesu alipofika katika kile kisima, alichukua wanafunzi wake akawaambia, kimbieni mjini mkalete chakula. Sasa mimi swali najiuliza, si angefanya tu haraka haraka achukue Yudas, maana ndiye alikuwa anatembea na mkopo wa pesa, na achukue Petro, aambie ndeni mkalete chakula tukule. Si angefanya tu hivyo? Lakini kwa nini Yesu anachukua wanafunzi wote 12 anawatuma sokoni wakalete chakula? Kwa sababu gani? Tujiulize kidogo. Nisema mimi si mhubiri, kwa hivyo mimi hupenda tunazungumza tena, tunajipa raha duniani kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alichukua wanafunzi wote 12 amewatuma sokoni wakalete chakula. Kwa nini angechukua tu wawili na kuwatuma walete chakula? Akaamua kuwatuma wote. Yesu alikuwa na lesson anatufundisha. Maana Yesu alijua ako na kibarua cha kupeleka ujumbe kwa watu ambao Wayahudi na Waisraeli walikuwa wanaona ni watu ambao ni najisi, watu ambao hawastahili, watu ambao yani hawakustahili kuwepo kabisa. Akajua kuna wajibu wa kuwapelekea ujumbe. Yesu akajua kwa sababu hawa anajua wataleta kisirani, akamwambia nendeni mkalete chakula. Hata saa hii tunapozungumza, ukiona uko na rafiki na unaona anakuvuta nyuma, usipeleke ujumbe wa Yesu Kristo. Maandiko inaruhusu mpatie compulsory relief kidogo mtumishi, akaekae kama miaka 5 hivi, akitaka kurudi atarudi. Haleluya! Kwa sababu atakuzuia kupeleka ujumbe, kwa sababu atakuvuta nyuma usipeleke ujumbe. Na Yesu anataka watu wafikiwe na ujumbe kila sehemu. Yesu akawatuma wanafunzi wake 12 wakalete chakula ili abaki na yule mwanamke Msamaria, maana alijua yule mwanamke atapitia pale. Unajua katika matusi ya siku zile, kama kuna tusi ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, ni kuambia wewe, ninapokuangalia wewe ni Msamaria. Hiyo ilikuwa tusi mbaya zaidi sana. Kwa hivyo Yesu alijua akiwaweka wanafunzi wake wote hapa na aanze kuhubiria huyu mwanamke Msamaria, Petro na kimbelembele yake atasema, na kweli huyu kweli ni Masihi kweli huyu? Yaani ataona watu ni watu wachafu, yaani ataona watu ni watu wamekaa hivi. Na hiyo ndio mawazo hata Waadventista wa Sabato tuko nao mengine. Unapoona buibui imepita, unapoona kanzu imepita, hoja Alshababu ndio hiyo. Hivi karibuni tutalipuliwa bomu. Yaani hao watu hawastahili. Hapana. Yesu anatuambia tuko na kazi ya kuwafikishia hata wao ambao tunaona wengine hawastahili. Niko na rafiki yangu mmoja. Huyu rafiki akipita mjini, mzee anapita pita pita zake mjini, kisha kwa bahati agusane na mtu amevaa buibui ama amevaa kanzu, maombi inaanzianga hapo, sio kesho yake, hapo saa hiyo. Baba nakushukuru na mapepo yashindwe, maana anaamini kwamba huyu ni jini amemgusa. Sasa yeye hata ukimwambia twende kuhubiria Muislamu hawezi. Kwa sababu gani? Ameshaweka akili yake kwamba hawa watu hawafanyi nini? Hawastahili ujumbe. Yesu anasema ukiona watu kama hao unaweka kidogo kando. Hiyo hitaji board ati kwanza tumtenge, hapana. Unamweka kando, wewe unaendelea na kazi ya kuhubiri ujumbe na watu wanapokea ujumbe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatuambia tukue na nia kama yake. Na Yesu alipofanya hivi alikwenda kuwahubiria Na akahubiria huyu mwanamke Msamaria, na akakuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anazungumza. Maana Yesu alianza kumwambia nipe maji ninywe. Mwanamke naye Msamaria akamwambia namna gani? Imekuwaje leo wewe Myahudi unaniomba mimi, tena mwanamke Msamaria unaniomba maji, imekuwaje? Unajua hata huyu mwanamke aliona kitu cha ajabu. Myahudi, hai? Myahudi. Imekuwaje? Unajua Waadventista Sabato tuko na ujumbe mwingi wa kupeana katika dunia, tukianza na afya. Leo usikule majani. Majani yanaliwa ama yananywewa? Haya, imepotea stima eh? Haleluya. Amen. Mnanipata? Bwana Yesu asifiwe. Imerudi. Mimi ikikuja naendelea tu bwana. Sina wasiwasi. Haya. Tuko na ujumbe mwingi wa kupeana. Ujumbe wa afya, ujumbe wa familia, ujumbe gani mwingine ambao tuko nao? Unabii tuko nao, pembe mdogo, Namba 666 na mambo mengi na kuimba kwaya nzuri nzuri. Lakini kufikia Muislamu kimekuwa ni kidonda kikubwa. Kwa sababu gani? Unajua ile idara huwa ni idara ya mabishano tu. Na nashukuru sana kwa kanisa hili la Kitengela East. Hii ndio AMR Sabbath ya kwanza nimekutana kanisa lote liko, watoto wako, kina mama wako. Yeah. Lakini kwengine unaenda unapata kuna watu wameenda kuimba sehemu fulani. Kwa hiyo wanayuthi wameenda huko ndio wanasema sasa ni idara gani tutaweka? Chukua ile idara ile idara ya kubishana ile weka. Hiyo weka. Sasa unakuja unapata kanisa iko nusu watu wako. Lakini nashukuru sana kwa kanisa ile la Kitengela East kwa sababu ya kuruhusu watu wapate kusikia ujumbe kama huu. Tuko na ujumbe mwingi wa kupeana, lakini inapofika ni kwenda kupeleka ujumbe kwa marafiki zetu wa Kiislamu inakuwa ni balaa. Nakumbuka wakati mmoja niliamua kipindi hiki cha corona, wakati corona watu waliwekewa lockdown, huwezi tembea kutoka kaunti hii kwenda nyingine. Na wakati huo nilikuwa sehemu za Kwale, mji wa Ukunda, nimeketi tu. Nikazungumza, nikaambia mke wangu, mimi kazi yangu ni ya kuhubiri, si ya kufanya mambo mengine. Sasa akaniuliza, na utafanya nini na mikutano imefungwa, kila kitu imefungwa? Nikamwambia Yesu yupo, wacha nikuonyeshe vile nitafanya. Nikachukua begi, nikaweka vitabu ndani. Vitabu hapo kuna Korani, kuna hadithi, mtumishi anavifahamu. Nikaweka kwa begi na nikatoka. Natafuta pa kuhubiri mtumishi. Unajua huwezi kuhubiri mahali popote. Maana saa hiyo unawindwa, iko kama saa hii vile watu wanawindwa bodaboda. Yaani mtu anakimbizwa kama swara. Yaani kilikuwa kipindi kigumu. Ilikuwa ni wakati ambao ni mzito sana sana kwa wale watu ambao wamezoea kuhubiri. Lakini yule amezoea kufanya kazi kwa ofisi, si aliambiwa tu hama ofisini, work from home. Kwake ilikuwa na uzito. Lakini kwa wahubiri ilikuwa ni uzito mzito. Nikaamua wacha nitembee sasa. Kwa wale watu ambao tunasema hawezi fikiwa kwa urahisi. Nikaanza kuingia kwa nyumba, nimevaa kofia yangu kama Waislamu na ninatembea naingia kwa mahali. Tunaanza kuzungumza na mtu, mtu anakukaribisha, unazungumza, unazungumza. Akija kukutuka umempatia ujumbe wa Yesu Kristo. Anakuuliza, kwani wewe ni Mkristo? Unamwambia ndio, mimi ni Mkristo. Na mbona hukuniambia ujumbe huu mapema? Maana ungeniambia wewe ni Mkristo singekusikiliza. Unaona vile tulivyo. Kwa sababu gani? Ya ile taswira ama picha ambayo Wakristo tumeiweka kwa marafiki zetu wa Kiislamu inakuwa ni uzito. Hata kumpelekea ujumbe wa Yesu Kristo inakuwa ni ugumu. Siku moja vijana walikuwa wanatembea katika na kulikuwa kumewaka jua kabisa kama hivi, na ni sehemu ambao hakuna maji kwa karibu. Vijana wakatembea, wakaenda, wakaenda, wakafika mahali kiu sasa kimewabana, hawana chakula, wameishi njaa na wanatembea. Lakini wakiangalia wakaona nyumba ya Msomali kwa mbali, nyumba ya Msomali. Vijana wa Kristo wakasema, vijana watatu wakasema, sasa tufanye hivi ndio tupate chakula, wacha tutumie njia fulani ili tuweze kupata kile chakula. Mmoja akasema mimi nitajiita Abdi. Wa pili akasema atajiita nani? Abubakari. Huyu watatu akasema hapana, ile tulifundishwa kanisani, mimi siwezi badilisha jina langu, mimi naitwa John na nitabaki hivyo. Wakaenda.
Walipofika kwa ile nyumba, kumbe ulikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnajua Ramadhani? Ramadhani hakuna kula, hakuna kunywa maji. Kipindi kigumu kabisa. Wakaabisha hodi, wakaingia. Yule mwenye nyumba akawakaribisha. Watoto mnatoka wapi? Tulikuwa tunatembea huku lakini tumesikia njaa, tumekuja tupate kama angalau tunaweza kupata chakula na maji. Mmoja akauliza wewe unaitwa nani? Sema anaitwa Abubakari, mwingine anaitwa Abdi, na wewe unaitwa John. Akaambiwa na hata nyinyi Abubakari na si mnajua leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hakuna nini? John akapata nini? Ni kitu gani nasema? Yesu ametupatia kazi, the greatest commission ya kupeleka. Ufunuo wa Yohana 14 nipe aya yake ya 6. Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ni ya 6. Yesu ametupatia ujumbe wa kupeleka katika dunia. Lakini nataka usikilize mahali nataka kuachia. Alafu tukutane saa 8 tuonyeshe mambo vile yalivyo duniani. Unajua watu wanasema things are going back to normal. Kuna hiyo ni uongo. Biblia basi itakuwa ya uongo. Soma mtumishi. Ufunuo 14:6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Ehe. Ehe. Sawa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Ehe.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio. Ufunuo 14:6 kuna ujumbe wa malaika wa kwanza. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa sababu gani? Kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Na kama unaelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, uko na kibarua cha kupeleka ujumbe huo katika dunia nzima. Lakini sasa kwa bahati mbaya kuna kabila moja ama taifa moja ama jamaa moja ambayo imeachwa nyuma. Jamii gani? Ya dini ya Waislamu. Ndio kanisa hili likakuja na mbinu nzuri ya kuweka idara ya kuangalia vile itakavyofikisha ujumbe katika watu kama wale. Lakini sasa sikiliza, maana tuko na ujumbe wa kuwafikishia Ufunuo 14:6. Waislamu nao wako na ujumbe wa kufikia mpaka Waadventista wa Sabato. Ujumbe gani? Unaposoma Qur'ani sura yake ni ya 61, aya yake ni ya 6, aya yake ni ya 9. Inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikina. Nani ameelewa hiyo? 61 aya yake ni ya 9. Inasema namna gani mtumishi?
61:9 inasema,
Naipenda lugha hiyo maana kuna msisitizo ambayo inaweka ambayo Mungu anataka upate kuelewa kitu pale. Soma.
yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote,
Nani? Sawa? Ndio. Ili kuifanya ishinde dini zote ijapokuwa.
ijapokuwa washirikina watachukiwa.
Kwa hivyo dini ya Kiislamu kulingana na Qur'ani, andiko ukiweka kwa lugha ya Kiarabu inaweka vizuri, liyudhhirahu ala dini kulihi, ili kuifanya imalize. Huyu aliweka kushinda, ili kufanya imalize dini zote ijapokuwa mshirikina atachukia. Sasa mshirikina ni nani? Qur'ani inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Eti mshirikina ama kafiri ni yeyote ambaye anasema Yesu ni nani? Ni Mungu. Huyo ni mshirikina. Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu hapa kwa hii kanisa? Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an, nyinyi nyote ni kina nani? Mbona hamtaki kusema hapo? Kwa mujibu wa Uislamu, nyinyi nyote ni kina nani? Na dini ya Kiislamu lazima ifanye nini? Inakuwa hivyo tu. Inakuwa hivyo. Mungu akitujalia sana nitawaonyesha kwa sababu gani na njia gani ambayo anatumia. Inasema liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikina. Dini ya Kiislamu imekuja ishinde dini zote ijapokuwa mshirikina atachukia. Sasa piga hesabu hii. Tuko na ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake hukumu imekuja. Ujumbe wa malaika wa pili unasemaje?
Babeli umeanguka. Ujumbe wa malaika watatu unasemaje? Yeyote atakayesujudia mnyama na sanamu yake au kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye aende karibu uzima wa milele. Tuko na ujumbe wa malaika watatu ambao hatuupeleki vile Kristo alivyotaka. Tunaupeleka ujumbe huu kwa watu wa Katoliki, kwa watu wa Deliverance, watu wa Korino, watu wa kina nani wengine, ABC, watu wa Friends Church, lakini Waislamu tunawaacha nyuma. Swali, watafikia ujumbe siku gani? Watafikia ujumbe wakati gani? Unajua, nimekuwa nikijiuliza maswali kadha wa kadha. Kwa nini katika kanisa la Waadventista wa Sabato waliotoka katika dini ya Ukatoliki ni wengi? Hata hapa nikiuliza wangapi wametoka Catholic ndio wakaingia SDA? Inua tu mkono tusaidiane. Ala? Yaani kanisa hiyo 1, 2, 3, wengine hivi. Hao wengine wamezaliwa SDA. Wangapi wametoka Salvation Army kama mimi wakaingia SDA? Kuna mmoja? Wapi? Huyo. Ukimuuliza yule bwana atakupatia jibu tofauti na yule ambaye ametoka SDA, ametoka Catholic akaingia SDA. Kwa nini? Maana mpaka sasa wahubiri wengi tuko na katekisimu, ni kweli mtumishi? Tuko na katekisimu, tuko na kitabu kingine gani? Tuko na kitabu kama Hoya, tuko na kitabu gani? Tuko na vitabu vingi vya kufikia Wakatoliki ambavyo vinazungumza mambo ya dini gani? Ya Ukatoliki. Lakini uliza wahubiri ambao wanahubiri, kama kuna mmoja ako na kitabu cha mtu ametoka Salvation Army. Hata mimi nahubiri na sina. Mimi nahubiri lakini sina kitabu kimoja cha Jeshi la Wokovu, sina. Sasa huyo mtu atapataje ujumbe? Waislamu ukiuliza hapa nani ako na Korani hapo, utapata labda ni kiongozi peke yake. Hapa wengine hakuna mtu ako nayo. Maana wameambiwa Qur'ani ukigusa utapatwa na majini, Qur'ani ukigusa unaweza kuwa wazimu, we utasomewa albadiri, sijui vitu gani kama hivyo. Watu wameingiwa na uoga, hawataki kuhubiri. Sasa tutahubirije ujumbe wa Yesu Kristo kama hatutatoka? Ndio Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 9, nisomea yake ni ya 16. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake ni wa 16. Tutahubirije kwa watu kama hawa? Maana Kitengela wako na wanazidi kujaa. Kitengela wako na wanazidi kuja. Na hivi karibuni utapata hiyo nitaongea saa 8 kwa wale watakuja, kuna mambo tutazungumza hapa kwa wale watakuja saa 8. Inasema namna gani? Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake ni wa 16. Sikiliza vile Paulo anasema.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Paulo anasema ijapokuwa ninaihubiri Injili.
sina la kujisifia,
Paulo anasema sina la kujisifia. Tu, unajua mimi nimeelewa maandiko sana, ninajua kukoti mpaka Qur'ani, mimi niko sawa, hata wewe ndio nilikuhubiria, yaani mimi ninahubiri sana. Paulo anasema ijapokuwa ninahubiri Injili sina cha kujisifia. Kwa nini?
maana nimewekewa sharti.
Paulo anasema ni kwa sababu nimewekewa sharti.
Tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Tena hiyo andiko weka ujiwekee wewe ambao umenisikiza Sabato ya leo. Paulo anasema ole wangu nisipofanya nini? Ati ole wangu nisipofanya nini? Paulo anasema hivyo. Na Paulo sasa yuko. Paulo wa leo ni wewe pamoja nami. Ole wangu nisipohubiri Injili. Kwa sababu unaona watu tuko tu tunasubiri mpaka bodi ikae. Sasa tunaenda kuhubiri sehemu fulani na watu wanazidi kujaa, watu wanazidi kukua kwa imani zingine za ajabu ajabu, watu wanazidi kukaa katika njia ambayo haieleweki. Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ina maana Yesu aliposema ondoka kuhubiri Injili, hakusema sasa uanze kukaa chini ungoje mpaka upatiwe ruhusa ukaenda kuhubiri. Ama alisema hivyo? Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Sasa Paulo alitumia njia gani ili apate kuhubiri Injili? Mstari wa 19 hapa, mtumishi.
19.
Mstari wa 19 hapa.
Naam, inasema hivi: maana
Sikiliza vile Paulo anasema, maana anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Anasema maana
ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
Paulo amechukua nia ya Yesu ambayo anatuambia hata sisi tuchukue nayo. Yeye mwenyewe ana lead by example. Anasema, rudia tena hilo andiko, maana 19.
maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
Paulo anasema maana ijapokuwa nimekuwa huru kwa watu wote.
nalijifanya mtumwa kwa wote.
Paulo alikuwa mtumwa.
Paulo hakuwa mtumwa, lakini anasema nalijifanya mtumwa kwa watu wote. Endelea na andiko.
ili nipate watu wengi zaidi.
Oh, kwa hivyo Paulo kujifanya kuwa mtumwa, alijifanya mtumwa ili afanye nini? Alafu endelea na andiko mtumishi.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi.
Kama ni wasabato, nimekuwa msabato kabisa kabisa, ndio niwapate wengi. Sikuli majani, sikuli nyama, sikuli nini nyingine. Mutura sipitii sehemu za mutura. Yaani niko sawa, soda sikunywi, nimefundisha watoto wangu, wamejua soda ni kama ni dawa ya choo, wamejua. Nazungumza hivyo kimakusudi, maana najua masaa ya kujua kamekuwa hivi kuna fridge mahali. Msabato. Nisalimie kama unanielewa. Au wengine hawanielewi, ama nimekuwa machukizo kweli. Afya nimeitunza. Nimekuwa Myahudi kwa wale ambao ni Wayahudi. Nimeitunza vizuri msabato. Sikuli kama dunia, mtumishi.
Naam.
Sivai kama dunia, ile dunia inavyovaa. Sijui kama unanielewa mtumishi.
Kabisa.
Shauri yenu mliniita. Siongei kama dunia. Sisuki nywele kama dunia. Ala, huyu mtu anasema nini leo kwa pulpit? Ndio ujumbe wa Yesu Kristo. Yesu anasema tuhubiri tu. Paulo anasema aje? Rudia hiyo andiko mtumishi.
Nalikuwa kama Myahudi
Anasema nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi,
Ina maana alichukua, yani alikuwa Myahudi kabisa. Alafu ili niwapate Wayahudi.
ili niwapate Wayahudi.
Kwa hivyo ndio wapate Wayahudi ilibidi akae kama nani?
Myahudi.
Alafu
Kwa wale walio chini ya sheria
wale ambao wako chini ya sheria, wale ambao wako huku nje wanasema tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, Yesu ni Bwana, ribasaika na mambo shinde huku. Paulo anasema kwa wale ambao wako chini ya sheria,
nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria,
na alikuwa kama chini ya sheria. Soma. Paulo anasema ingawa mimi mwenyewe si chini ya nini? Ya sheria. Alafu
ili niwapate walio chini ya sheria.
soma.
Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria.
Ndio. Ndio. Soma. Soma.
Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge.
Ndio. Sawa.
Nimekuwa hali zote kwa watu wote,
Paulo anasema nimekuwa hali zote kwa watu wote,
ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu.
ili kwa njia zote Haleluya. Paulo anasema kwa njia zote nimekuwa katika hali zote, kwa njia zote, kwa namna zote, ili nipate kuwaokoa watu wengi. Hiyo ndio kazi Paulo anazungumza, anasema tuwe na nia kama Yesu Kristo. Yesu Kristo alipopenda dunia na akaona vile dunia inavyokwenda, aliacha utukufu wake. Yesu akaacha enzi yake. Yesu akanyenyekea. Maandiko anasema akawa mtii hata mauti ya msalaba, ili apate kukupata wewe na anipate mimi. Yesu alipokuwa anahubiria yule mwanamke Msamaria, alipomhubiria mwanamke huyo alikimbia akaenda nyumbani kwao. Akasema, kujeni niwaonyeshe mtu ambaye ameniambia kila kitu ambacho nimewahi fanya. Njooni mmuone. Wasamaria walipokuja wakamsikiza Yesu, Wasamaria wakamwambia Yesu namna gani? Kaa na sisi ngaa kidogo. Maandiko anasema alikaa siku ngapi? Siku mbili. Katika Wasamaria, watu ambao walionekana hawafai, watu ambao Wayahudi walikuwa wanaona hawa ni watu ambao wako kondeni, hawa ni watu ambao hawawezi kuingia mbinguni. Yesu akakaa huko siku mbili. Hawa Wasamaria katika majibu yao walizungumza wakasema namna gani? Yohana 4 soma 42, mtumishi. Barikiwa sana. Barikiwa mtumishi. Walijibu wakamwambia namna gani? Wakasema kitu gani?
Kitabu ni cha Yohana
Yohana 4:42.
40 na aya yake 42 nasema hivi: wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini,
Wakaambia yule mwanamke, wewe ulikuja ukatuletea habari za yule jamaa, na tumekuja tumemsikiza, tumesikia ujumbe wake na sasa tumeamini. Alafu
wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
si kwa sababu ulikuja kutuhubiria, hapana. Si kwa sababu ya maneno yako, si kwa sababu ulituambia, bali
maana sisi tumesikia wenyewe.
wenyewe wanasema sisi wenyewe tumesikia habari na tumesikia ujumbe wake. Yesu anataka kanisa ambalo litakaloondoka na kupeleka ujumbe. Watu watakaposikia ujumbe wanaamini Na si kwa sababu anaamini kwa sababu Kasina amehubiri, si kwa sababu anaamini kwa sababu elda wangu amehubiri, lakini ni kwa sababu amesikia Kristo akihubiri kupitia kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tuko na wajibu wa kupeleka ujumbe mahali panapostahili na mahali ambapo hapastahili, wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati wa kuomba ruhusa na wakati ambao sio kuomba ruhusa, kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo. Maana Yesu akija kukuuliza ulihubiri ujumbe, utaanza kutoa excuse gani? Unajua sikupatia ruhusa na mzee wa kanisa. Yesu atakwambia kitu gani? Unajua sikupatia ujumbe, sikupatia ruhusa. Unajua nilikuwa nangoja bodi ikae, nilikuwa nangoja ndio nipeleke ujumbe. Na unaona watu vile wanavyoenda. Yesu atakwambia congratulations, ingia mbinguni. Atakwambia hivyo? Hapana. Atakwambia nilikupatia talanta lakini ukakataa kutumia talanta yako, ukaificha huko chini, ndio unakuja kunionyesha dei. Pita sehemu hii katika moto wa jehanamu. Tunaweza kuwa tunaimba vizuri, tunaweza kuwa tunahubiri vizuri ujumbe wa afya na hiyo mambo mengine yote. Tunaweza kuwa tuko na mambo mazuri, family life tunapeana vizuri, Pathfinder, vitu vyote vizuri, lakini tumkose Yesu Kristo. Tunaweza kuwa tunafanya mambo yetu kwa madaha, lakini tukose Yesu Kristo. Siku moja nilikuwa natoka kanisani siku ya Jumapili, bado nilikuwa jeshi la wokovu. Mimi baba yangu alikuwa pasta wa jeshi la wokovu. Nikitumia pasta ndio watu wataelewa, lakini huko hakuna mapasta, huko kuna captain, kuna lieutenant. Sasa baba yangu alikuwa ni major, anavaa ile ya red kabisa, major. Nimetoka kanisani hapa inaitwa Nairobi Central, hapa hapa Adhus, sijui mahali panaitwa Adhus. Nikipanda hivi nikafika mahali panaitwa Kiboro, kuna kiwanja kiko pale. Wapendwa, acha nikwambie, kama Yesu anakutaka huwezi jificha. Yona alijaribu, lakini alitolewa huko chini akaletwa juu na akaenda kuhubiri hivyo hivyo. Mimi nimetembea, maana service inaisha saa 7, watu waende nyumbani, tukaangalia Afro Cinema, tukaangalie Jet Li, tukaangalie nini nyingine, Kumkumbadia, ni badia ama ni badia sijui. Tukaangalie Zora. Si mnavijua hiyo, Papa Shirandula, tukaangalie nini nyingine? Unajua sasa hii. Tahidi High, Mother in Law, hiyo ndio unaenda kuangalia. Sasa mimi nikasema mimi nitapita tu polepole nikitembea mguu polepole nikienda juu mpaka mahali ambapo nilikuwa naishi kwa ndugu yangu. Wakati nimemaliza shule tu hivi. Lakini nilipita mahali nikasikia uimbaji ambao sijawahi sikia dada yangu tangu kuzaliwa. Kabisa. Hey, nikashindwa hii kitu gani bwana? Ni kinanda ama nini? Kuangalia naona watu 80, watu 80, lakini wanaimba sauti 4. Hiyo kitu ilinisumbua. Dada, barikiwa sana. Utakuwa mbinguni. Bwana akubariki. Nilishangaa na hiyo kitu sana. Maana mimi mwenyewe ni mwimbaji. Kama ni gitaa nimecheza gitaa. Kama ni kinanda nimecheza cheza. Dorini yako hapa anaweza waambia kama nadanganya huyu tumekuwa naye youth huyu. Kama ni kuimba, kutunga nyimbo nimetunga sana. Kama ni kufundisha nimefundisha. Lakini nikasikia uimbaji ambao sijawahi sikia tangu nizaliwe. Watu 80 wanaimba sauti ngapi? Sauti 4. Nikasema hiyo mambo ya kwenda kuangalia sinema huko, wacha ikae kwanza, wacha nisikie. Unajua kama wewe ni mwimbaji, hata ukipita mahali ukisikia wimbo unataka kusimama usikie kidogo inasema nini. Nikasikia, nikasimama. Na wimbo nilipata wakimalizia wimbo ambao ulikuwa unaimba, unaenda wapi mbona usimfuate Yesu? Je, wewe kweli unaenda wapi? Wafuata giza nawe hujatambua, ndugu ungalijua. Na kwa bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri mzee, nilipata wamemaliza hizo stanza za juu. Kwa hivyo ukiniuliza stanza walikuwa naimba sijui, lakini chorus najua. Kwa sababu walikuwa wamefika ile kiwango wanamalizia, lakini wanamalizia wakifanya nini? Wakirudia. Mnanielewa? Waenda wapi mbona usifate Yesu? Je, wewe kweli waenda wapi? Na wana maji wakizunguka hiyo kiwanja. Wafuata giza nawe hujatambua, ndugu ungalijua. Alafu tena iko pale, oh, waenda wapi? Ai, nikasema hii imekuwa tamu kidogo, wacha nisimame hapa. Nikasimama. Nawaambia kitu cha kweli, si kitu cha kubuni. Kimenitokea mimi. Nikasimama pale nasikiliza. Wakaimba, wakarudia, wakarudia, wakarudia. Hiyo jambo likaanza kujenga Kitu fulani katika mawazo yangu. Ndio nikaanza kujiuliza, na kweli naenda wapi mimi mwenyewe, naenda wapi? Maana hiyo kitu imekuwa repeated katika mawazo. Sasa inarudiwa tu, ninaenda wapi mzee, ninaenda wapi? Simama hapo. Na walipomaliza mzee akachukua, mzee ilikuwa hata ilikuwa crusade, ilikuwa kwa outreach. Hiyo anakuwa anasema twende tukaibe stage, tuuze DVD. Hiyo. Asikiza mzee aliposimama akahubiri sermon ya 15 minutes. Na alikuwa anahubiri kuhusu ubatizo wa kweli. Na kama kuna kulaani nililaani siku hiyo. Mzee anahubiri anasema kuna ubatizo bandia. Watu wanabatizwa, ukienda kule Ukikuyuni kuna ubatizo wa kung'olewa kucha. Pastor anakuambia na dikoni wake wamekula ugali asubuhi wameshiba. Wanakuambia na wanakusomea andiko Mathayo, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wakati wa kubatizwa dikoni na wazee wanakushika vizuri, pastor anachukua pliers, unang'olewa kucha. Ukifanya hii ubatizo umeisha, urudi tena class. Hai, nikashindwa hawa watu bwana. Hala, yaani watu wasoma maandiko bwana. Mimi mtoto wa pastor. Nashangaa watu wamekuwa namna gani? Ubatizo ingine iko huko ya kung'olewa meno huko Ujaluoni. Mtu akiongea unashindwa huyu mtu ameweka tumbako kwa sababu gani? Ukimuuliza anakuambia nilibatizwa. Ala? Hivi vipi tena? Ana meno ya chini. Ingine iko Western. Mimi nasikiza tu. Mungu aliweka huyu mzee amalizie na yangu ndio nimpate Yesu Kristo. Ingine iko kule Western. Pastor anaparaga juu ya miti na amekunywa asubuhi chai, ameshiba vizuri, anapanda huko juu. Nyinyi candidate wa ubatizo mnapita hapa chini, Dorini Moteo, kwa sababu umekubali Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi nakubatiza kwa jina, samahani sana, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Na uruhusiwi kuangalia juu, ukiangalia juu utakuwa kipofu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anakukojolea. Nikashangaa, hii ni batizo aina gani? Ana ni hii ni kitu gani bwana? Nikasema kweli watu wamepotea bwana. Wangelijua, wangekuja baba wapatie lesson ya Biblia. Na kumalizia akasema na wengine wanapita chini ya bendera. Nikainua huyu mzee, kwani alijua atapita hapa? Ala, ati bendera. Wanabatizwa kwa bendera na akademonstrate. Akaweka, nikaona kabisa, kumbe hata mimi nimetoka na nimepotea. Mzee alipoitana mwito, mimi sikuambiwa na mtu niende. Nilikuwa nyuma nisikia ni kama navutwa, nikaingia kanisani mpaka leo. Labda wewe uhame SDA, mimi nabaki hapa. Wewe hama. Wewe hama, mimi nitabaki hapa. Unasikia mpaka watu huku nje wanasema, unajua kanisa limeanza kuwa Babeli. Nani alikudanganya? Dada wetu anasema the Lord has not given you that authority ya kuita kanisa la Mungu Seventh Day Adventist Babeli. Anasema hajapeana authority. Umetoa wapi? Umetoa wapi shwari? Ati kanisa imekuwa Babeli. Aje? Tangu lini? Barikiwa. Mimi niko hapa mpaka Yesu arudi. Niko wapi? Hapa. Tunamtangaza Yesu kabisa. Yesu anatupatia ujumbe wa kupeleka dunia, the Greatest Commission. Anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana awabariki sana. Amina.